Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Yanga haiwezi, yani Azam pekee ambayo Fei anaweza akaenda ni Azam Marine pekee, kwa sababu anatakiwa aende Zanzibar kumsalimia mama yake. Fei hawezi kutoka Yanga akaenda Azam kwa maslahi tu mapana ya mpira, hawezi kufanyika hiyo dili. Sasa nyie mnalazimisha, na mimi naelewa kwa sababu dirisha sajili imefika, lazima hizi habari zizungumzwe, na Yanga ni timu kubwa. Ndio maana usikii watu wengine wakisio wa player wao kusajiliwa ni Yanga tu, mara Aucho anataka kuondoka, mara sijui Faisal, kwa sababu ni timu kubwa ina wachezaji wakubwa, kwa hiyo tuna make stories. Kwa sisi tunaelewa kwamba lazima watu watafute sana story, lakini Faisal ndugu yangu, labda hiyo timu nikutajia hizo timu hapo zikija tutazungumza nao, lakini hizi timu za hapa Fei hawezi kucheza.
Pale mbele hamna mpango wa kuongeza mtu katika eneo la forward?
Sasa hiyo ni ripoti ya mwalimu. Mwalimu akifanya tathmini yake atawasilisha ripoti yake kwenye ofisi ya mtendaji mkuu na uongozi wetu kupitia kamati zake za usajili itafanyia kazi. Kama kuna mwamba atakaye kushuka atashuka.
Ali, tukistiki hapo hapo kwenye usajili, tukibaki hapo hapo kwenye usajili.
Kustiki maana yake nini? Sawa.
Kuna kiungo wa Vipers anakuwa anafanya sana mazoezi.
Bobosi huyo.
Yes. Anahusishwa sana kuingia Jangwani pale alikuwa akifanya mazoezi ni gym na jezi za Yanga. Vipi, kuna lolote linaendelea?
Bobosi inaonekana anaipenda Yanga. Si ndio eh? Na sababu jezi ya Yanga ni nzuri, inavutia watu wengi, yeye tu ameshindwa kujizuia, ana train nayo public.
Nishafanya naye mahojiano hiyo.
Wako wachezaji wanavaa jezi za Yanga majumbani kwao, nyinyi hamjawafuatilia tu, wako nchi hii wanavaa jezi za Yanga. Jezi ni nzuri.
Wa timu nyingine kubwa hizi.
Wapo. Wapo wengi tu hamjawafuatilia, wanavaa jezi za Yanga, wanapikia ugali nyumbani, wanakula na wake zao, wanavaa jezi za Yanga. Jezi zinavutia. Kwa hiyo Bobosi bwana labda ana mahaba na Yanga Africa. Na sisi hilo sio jambo baya. Hata huko Ulaya unasikia Wayne Rooney anacheza United, ana mahaba na Everton. Unaelewa? Kwa hiyo inawezekana anacheza huko Uganda, huko wapi, ana mahaba na timu yetu. Una swali?
Lakini nishafanya naye mahojiano nikamuuliza akasema kuna mawasiliano yapo kipindi ambacho walikuja hapa Vipers na kucheza na Yanga.
Akasemaje? Bobosi wewe unamuonaje kwani? Wewe unamuonaje Bobosi?
Mchezaji.
Kama mchezaji basi tusubiri. Eti bwana. Ati vipi? Anamuonaje Bobosi? Wewe unasemaje wewe?
Mimi nimempitisha.
Kwa mnyie wote mnataka muone.
Ndio.
Waandishi mnataka muone Bobosi Tanzania. Semeni kwani haya mambo tutayafanyia kazi kwa niaba tu. Nyie mnataka muone Bobosi Tanzania.
Ndio.
Itikeni kwa sababu mnataka muone Bobosi Tanzania. Bas, engineer amelisikia hilo.
Anajiunganisha.
Mbona akimbia elini? Nyie wote mnataka kuona Bobosi akicheza Tanzania.
Nimesema mchezaji.
Na mnajua hamna timu yote inaweza ikasajili mtu mwenye quality ile hapa nchi. Ni Yanga. Kwa hiyo mmetupa kazi waandishi, tuwaongezee mtu ambaye mtakuwa mnamuhoji, mnaripoti habari zake, mtamwasilishia rais. Msijali. Swali lingine ndugu, hao tumaliza.
Bwana, kuna taarifa kwamba wakati mnatokea Mtwara mlipotea mkatokea Nachingwea, wananchi wanataka kufahamu ilikuwaje?
Yanga timu kubwa sana kaka.
Mlipotea.
Hii inayoitwa Yanga ina miaka zaidi ya 80 kaka.
Sasa
Ni timu kubwa. Sisi timu yetu ina dereva anaitwa Sadiki.
Ali mlivyosikia kwamba ni sio vizuri ama kikanuni hairuhusiwi kuvaa jezi moja mara tano.
Hatujasikia mahala. Yanga ifanye kazi na taarifa za kwenye mitandao. Taarifa rasmi ya Yanga itakuja kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Si hatujasikia mahala kokote.
Lakini afisa habari alizungumza kwenye moja ya chombo cha habari.
Bana, Yanga ifanye kazi na taarifa za kusikia sio kwenye kipindi cha redio. Taasisi zinafahamika na njia rahisi kuwasiliana zinafahamika. Ili sisi tujue lazima tuletee barua. Mtendaji mkuu aletee barua. Bwana, sasa tumeona nje zenu hizi zinakwaza watu. Kwa mujibu wa kanuni fulani inahusisha makwazo ya wengine, hamruhusiwi kuvaa. Kanuni hamsomi kanuni.
Kwa jezi mtaendelea kuzivaa
Kwani zina kero gani? Hebu niambie zinaokera nini? Jezi zetu hazituwashi, hazituuzuru popote, wewe zinaokera nini? Tunazivaa zile. Na tuna plan, tumemwambia rais msimu ujao ikiwezekana asiumize na kichwa. Amwambie Sheria Ngowi bwana, tia tu mzigo wa black hapa. Yaani pale ya nyumbani tunaweka tu njano, away na kijani, lakini black.
zote full black.
Msimu ujao pia.
Imekuwa ni jezi ya bahati.
Sio bahati, jezi ya maajabu.
Ya maajabu. Ali mwezi uliopita alikuwa ni Faisal mchezaji bora mwezi ligi kuu Tanzania bara. Mwezi huu wa Novemba amechaguliwa Fiston Kalala Mayele. Nyinyi mnajivunia kiasi gani kuona kwamba wachezaji hawa kwenu bado wanaonekana vizuri na kuwashinda wachezaji wengine ambao walikuwepo katika eneo la ligi?
Kitu kizuri kuhusu hizi tuzo bwana, zinatolewa na bodi ya ligi, bodi inayosimamia ligi yetu. Sio tuzo hizi za kupigiana simu. Bwana tumepandisha mchezaji bora piga simu, hapana. Tuzo tunatoa na kamati ya tuzo, kamati maalum, kamati iliyojaa watu wanaojua mpira.
Wanafanya tathmini yao, alafu ndo wanatoa mchezaji bora. Sio, nielewe? Kwa hiyo ukiona mchezaji wako amekuwepo kwenye orodha ile, huyo mchezaji ni bora kweli kweli. Yaani wataalamu wamekaa wamefanya tathmini, huyu mtu anastahili. Sio tuzo hizi za kupigiana simu, tuma messages zinavuka kadri unavyoweza, hapana. Tuzo hizi ni tuzo za wataalamu. Kama kuna mtu ana tuzo zake anaziandaa, anasema ni bora, hizo ni tuzo za, unajua zile tuzo bwana, piga simu, piga nini, tuma message kadri unavyoweza, piga kula kadri unavyoweza. Huku hamna, huku ni jopo la wataalamu, makocha wanajua mpira, wanakaa wana discuss. Huyu Mayele kwenye mwezi huu mechi 5 kafunga goli 7 na assist 1. Hichi kiwango hichi kinataka kiwe kwenye World Cup. Kipo kwa bahati mbaya kwenye ligi yetu, mpeni tuzo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.